Rafiki yangu, hebu ongea na sauti. Hebu niambie jina yako, umesema unaitwa nani? Ha? Washa hiyo mic. Umeniambia unaitwa nani? Kwani betri inaishaje haraka haraka? Haya. Hebu pale Waislamu pale. Halafu mimi niliambiwa Bura kuna Wakristo wengi. Halafu unajua tunataka kuzungumza. Sijui tunaelewana. Sisi Waislamu tunaamini tu katika haki. Tunavuta rafiki zetu katika haki. Nyinyi mnaamini Wakristo wanaamini wako katika haki. Lakini sasa wanaficha dini yao. Inakuwaje lakini? Rafiki yangu, habari gani?
Yes. Mzuri.
Sasa unatoa sauti hivyo. Ukiongea hivyo utapata dem, mwisho utaoa. Lakini ukiongea polepole wewe utabaki peke yako. Ushanielewa vizuri rafiki yangu?
Ndio.
Sasa mimi Muislamu, wewe umesema dini gani?
Christian.
Wewe ni Mkristo, sio eh?
Yes.
Asante sana. Hiyo kanisa unaenda unasema inaitwa nini?
IPC.
IPC. Asante. Kwa hiyo wewe unaenda IPC, mimi na Waislamu wote tunaenda msikiti, lakini unaenda IPC, si ni kweli?
Ndio.
Wewe unaenda IPC kwa sababu gani? Kuna mazuri magani ya IPC? Manake mimi naenda msikitini kwa sababu msikitini kuna mazuri mengi. Tukienda pale kwanza tunamsujudia Mungu, jambo la kwanza. Jambo la pili, tukiwa msikitini tunaamini manabii wote walikuwa wanaenda msikitini. Ushasikia? Jambo la tatu ni kwa sababu msikiti ni nyumba ya Mungu. Wewe unaenda IPC kwa nini?
Kwa sababu ni nyumba ya Bwana.
Ni nyumba ya Bwana.
Ndio.
Mimi Qur'ani imeniambia msikiti ndiyo nyumba ya Mungu. Qur'ani 72:18, hebu nisomee kwanza. Wewe tuangalia tu hapa. Nataka dakika mbili tu tatu niongee na wewe, nimkaribishe mwalimu aongee na wewe. Ushasikia? Mimi sitaki kuongea leo, labda kesho Mungu akijalia. 72:18 tusikie. Mwalimu yuko na mambo mengi ya kuzungumza, sitaki nichukue muda wake. Wewe unaenda AIPC, unaamini ni nyumba ya Bwana. Waislamu tunaenda msikitini, manake tunaamini msikiti ndiyo nyumba ya Mungu. Ushahidi 72:18. Twende mwalimu.
Haya kama inavyosema Al-Karim.
Naam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Na kwa hakika misikiti yote
Kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
ni ya Mwenyezi Mungu.
Mpatie huyo. Tunaambiwa misikiti yote ni ya nani? Tunaambiwa misikiti yote ni ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Asante. Kwa hiyo mimi nimetoa ushahidi kwa kitabu changu nachosoma ambacho kinaitwa Qur'ani. Qur'ani ikasema misikiti yote ni ya Mungu. Ndio maana sisi Waislamu tunaenda msikiti. Wewe umesema unaenda AIPC ambaye ni kanisa, na unaamini kanisa ni nyumba ya Bwana, kweli si kweli?
Kweli.
Asante sana. Na ungependa Waislamu wakufuate IPC, kweli si kweli?
Kweli.
Asante. Sasa wewe ukitaka tukufuate AIPC, nakupa tu sharti ngapi?
Moja.
Sitaki mbili, moja tu. Twende na wewe IPC, sawa?
Ndio.
Ama tuache IPC, mimi na wewe tufungue kanisa yangu, mimi na wewe, sawa?
Ndio.
Wewe uko pasta mkubwa, mi pasta mdogo. Mi niimbe na mi pia niweke nikuwe treasurer, nashika sadaka zote, sawa?
Ndio.
Lakini nitolee andiko ngapi?
Moja.
Kwamba IPC ni nyumba ya nani?
Na Bwana.
Hebu nisaidie. Alafu tuendange na wewe. Kweli ni ajabu kubwa kwa kifo chake Bwana Yesu aliyeambwa pale mtini, alilia kwa huzuni pale juu msalabani, alikata roho kwa huzuni.
Ni.
Haya, pale juu Shasikia?
Ndio.
Utoa andiko ngapi?
Moja.
Kwamba IPC nyumba ya nani?
Na Bwana.
Hebu toa. Mimi na wewe. Na mimi nimekwambia mwimbaji mimi, mshika sadaka mimi, wewe unaongoza kanisa.
Lakini sadaka zote na hesabu na kuweka. Tunafungua nawe kanisa leo. Uko na andiko? Kitambo ufikirie 11:17 wa Korintho wa kwanza, nimuite mwalimu. Mimi naona unafikiria. Inamaanisha huenda hauna andiko. Na kama hauna andiko mimi niko naye tayari tayari. Hebu Waislamu tena kwa ishara ya mkono. Hebu Waislamu. Waislamu wote waliohudhuria. Waislamu, nataka nimkaribishe mwalimu kama hapa pashakuwa moto vizuri. Mashaallah, barakallahu fikum. Wakristo waliohudhuria hapa, Wakristo. Kama hujasilimu wewe Mkristo. Andiko wa Kristiano. La ilaha illa wa illa. Haya, Mkristo yuko wapi? Mkristo jameni. Kweli iliambiwa Bura wamejaa, wako wapi? Ama ndo wamesilimu? Ndio hawa. Ah, dada yangu pale, hebu njoo basi. Mkristo huyu eh? Ah, njoo. Ah. Hebu njoo hapa. Namna gani? Kumbe Mkristo. Muislamu. Wewe Muislamu? Unaitwa nani?
Naitwa Sheila.
Sheila. Mkristo kama Yesu.
Mimi ni Christian.
Ah, Mkristo kanisa gani?
Full Gospel.
Wewe ni full gospel? Sio half gospel?
Wala
Ah, Sheila, umevaa vizuri kama Mariamu. Lakini umekosea tu kitu kidogo peke yake. Sasa nataka mwalimu akwambie tu kitu moja umekosea, tuko na zawadi yako tunakupatia. Njoo uketi hapo.
hoteli sawa.
Ah, uko kwa hoteli. Pale si iko mtu akushikilia. Utamsaidia? Huyu atakusaidia. Haya. Njoo hapa. Njoo Sheila, dakika moja.
Sheila, kuja hapa, kalia hapa kidogo.
Haya mwalimu, leo nimekuletea Sheila. Huyu ni half gospel. Nenda uketi pale Sheila, mpatie hapo nafasi.
Hii kiti ni yako Sheila. Kalia hapo, karibu sana.
Sheila. Kabisa huyu akisilimu kuna buibu yake pale, kuna mambo yake mazuri. Yeye bora tu ashike dini. Mwalimu, sitaki hata kuongea.
Buibui, dera, mtandio, kila kitu.
Huyu mpatie, naona anakaribia sana. Mambo mawili matatu anakuwa Muislamu sahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Naomba hebu tu pale Waislamu rudini nyuma kidogo, karibu na hiyo meza. Rudini nyuma, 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 nyuma. Mwacheni Sheila vizuri. Huyo ni inawezekana kuwa ni mke wa mtu, lazima tumpe heshima yake. Rudini nyuma watoto pale nyuma. Nyuma. Aya, na hapa naomba turudi nyuma kidogo kabisa, nyuma, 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 nyuma. Mimi hapa ni askari, mimi ni afisa wa serikali. Nikishika bakora natandika hapa. Hey, rudi nyuma Sheikh kidogo. Mpatie maiki dadangu. Sheila, habari yako dadangu? Kwanza naomba ondoa wasiwasi.
Sawa.
Uko mbele ya Wakenya wenzako. Yule amekaribia hiyo box speaker, naomba iangalie hivi. Ielekeze huko. Geuza, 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 geuza. Basi. Tena, geuza tena. Haya basi. Kwanza nakuomba jisikie huru. Hapa ulipo uko mbele ya ndugu zako Wakenya wenzako. Mkutano huu tumeuweka, hatulazimishi mtu kwamba aingie katika Uislamu. Yetu sisi ni kufikisha hidaya. Anatoa nani? Mungu. Kwa hivyo wewe watoto tokeni pale kwa mti. Ehe. Unaonaje mkutano wa Waislamu?
Wako sawa.
Uko sawa eh?
Yeah.
Pengine una swali ungependa kuwauliza Waislamu. Kwa nini mnaenda choo na maji? Kwa nini wanawake wenu wanajifunga funga hivi? Kwa nini kwenye msikiti hatusikii sauti ya mwanamke? Pengine unaweza uliza maswali kama hayo.
Yeah.
Hebu uliza nikusikie. Swali lako swali gani?
Wanawake, kwa nini mnajifunga kutoka juu hadi chini?
Swali zuri sana. Wanawake wa Kiislamu, kwa nini mnajifunika? Wanawake wa Kiislamu, dadangu Sheila, wanajifunika hivi kwa sababu Mungu ndivyo alivyoamrisha wavae hivi ndani ya Biblia. Umewahi kuonyeshwa andiko kama hilo kwenye Biblia? Mpe huyo mwalimu ni kuonyeshe leo.
Mwalimu, msomee dadangu Timotheo wa kwanza 2:8.
Niko kitabu cha Timotheo wa kwanza ambayo inasema kwa wale wanaosoma maandiko.
2:8. Msongezee karibu dadangu. Na mimi namshukuru sana ndugu yangu mwenye hoteli kupeana nafasi hii. Mwenyezi Mungu amfungulie biashara yake. Tusemeni amin.
Amin ya rabbal alamin.
Soma haya mwalimu.
2:8. Basi kwa wale wanaosoma Injili ya Biblia, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Basi mpe kwanza. Biblia inasema, Mungu anasema anataka wanaume wasalishe kila mahali. Sawa? Ndio maana msikitini hauwezi sikia leo inshallah dada Mariam atatuadhinia, hamna. Wala hautaweza kusikia ati leo Fatuma ndio imamu. Allahu akbar. Wallahi boda boda wote wataenda msikitini. Umesikia hiyo eh? Kwa sababu Mungu amekataa, wanaume ndo wanafaa kusalisha. Kule kwenu vipi? Dada Sheila, kule kwenu wanawake si wanaongoza?
Eh.
Nasikia anaita pale, basi tunamuita dada Jane apita hapa mbele, hajatuimbie pambio mbili. Anapita dada Jane pale mbele, anatulia, amepiga bonge la mini skirt hapa nyuma imeandikwa, imekatwa kidogo hivi. Si ndio dadangu? Anapita pale kwa mapozi. Tupigie Bwana makofi kwa. Anaanza kucheza hakuna mwanamume mwingine kama Yesu. Si ni kweli dada? Sasa hivi angalia dadangu, nafanya hivi kwa sababu ni vitu tunaviona. Kwetu sisi Waislamu, mwanamke hata akiwa kwenye ada yake ya mwezi, akipata periodi yake, haruhusiwi kuingia msikitini wala hata kuibeba Qur'ani. Ni najisi, ametengwa, Biblia imesema. Kwa hiyo tumeanza andiko, Mungu anasema nataka wanaume wasalishe kila mahali. Sawa eh? Haya, mpe mwalimu aendelee.
huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Sawa. Endelea.
Vivyo hivyo
Sikiza hilo, vivyo hivyo wanawake.
wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri.
Ya nini? Haya, mpe. Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya nini? Jibu swali dadangu, mavazi ya nini? Ya kujistiri. Ni sawa dada? Atumia mic. Ni sawa eh? Tumia mic. Kwa hiyo ndio maana umeuliza swali, wanawake wanajipamba kwa sababu hivi ndivyo Biblia imeamrisha. Sawa eh? Sehemu ya pili, kwa mfano, naomba hivi. Unaona hapa kwenye hii mabati? Tumia mic. Unaona hapa eh?
Eh.
Hapa kuna kinyesi, mavi yanawekwa sehemu mbili hapa. Mwingine amepiga mavi hapa, mwingine ameweka mavi hapa. Wewe chukua karatasi yako uje upanguse hapa kwenye mavi. Mimi Muislamu nichukue maji yangu nije nioshe hapa kwenye mavi. Wapi kutakuwa safi? Sheila, wapi kutakuwa safi? Pale kumepanguswa, pale kumeoshwa. Takbir. Mbona Waislamu wanyonge? Takbir. Kwa hiyo pale kumeoshwa ndio kuna kuwa safi zaidi kuliko pale kumepanguswa. Sawa sawa eh? Kwa hiyo Waislamu tunakwenda chooni na maji kwa sababu kile kinachotoka ni kinyesi, ni uchafu, lazima uoshe, ndio ukivaa nguo ukitembea utatakata.
Kweli.
Na je, ikiwa nimepangusa na joto la Bura ndilo hili, nimetembea namna hii, niambie nikitoa jasho inakuwaje? Mainzi inapita tu kunywa polepole tu. Ding, ding. Si ndio hivyo? Ndio maana tunasema al-Islam nadhifun. Uislamu ni nini? Ni usafi. Mmenipata dada Sheila?
Eh.
Kwa hiyo sisi Waislamu tunatumia maji. Hata mimi mwanaume nikienda kujisaidia barabarani, dereva subiri, nashuka nachukua maji yangu, naenda.
Naenda kuchuchumaa nipige magoti nijisaidie. Nikimaliza nikohoe mara tatu. Yale mabaki mabaki yafanyeje? Yatoke. Nijioshe. Lakini sasa wewe niambie, leo wataka ule ndizi dada. Ukienda pale sokoni kuna mama ameleta ndizi, amezishambua shambua maganda, amezikatakata, ziko kwenye sahani. Vumbi, inzi wameingia ingia humo. Na hapa kuna mama mwingine anauza ndizi, lakini zimefinikwa, hazijashambuliwa. Wewe utanunua zipi? Zenye hazijatolewa nguo, hazijatolewa maganda, hizo ndio unanunua. Na ndio maana unakuta mabinti wa Kiislamu wanaolewa mke wa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne, kwa sababu ni wasafi. Amen. Sawa dada? Ile ni fundisho la pili, sawa eh? Na kupatia mafundisho manne kisha nikuachilie. Uamuzi unao mwenyewe. Fundisho la tatu, Waislamu sisi tunaabudu ndani ya nyumba inaitwa msikiti. Sawa? Wewe unaabudu ndani ya nyumba gani? Kanisa gani? Full Gospel. Haya. Wewe unaingia kanisani, mimi naingia msikitini. Unampenda Bwana Yesu? Yesu alikuwa mshiriki wa kanisa gani? She's right, samani, ako sawa. Hajui na hajaambiwa. Lakini mimi dada nakuwekea wazi, Yesu alikuwa anaingia kanisa hili katika 4:16 Luka. Mpe mwalimu.
Oh, mtihani, hajui kanisa la Yesu.
Hiyo ni kanisa ambayo Yesu alikuwa anaingia, na mimi nataka niingie huko na wewe saa hii.
Naanzia 14 mwalimu.
Asomaje?
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Dadangu Leila, Yesu anarudi Bura kwa nguvu za Roho.
Akaenda Galilaya,
Akaenda Bula Borana.
habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Twende.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Ndio. Twende. Endelea.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaja Bura hapa tauni,
hapo alipolelewa,
ndipo alipozaliwa, akalelewa hapa.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
Ikawaje? Kama mpe. Umeelewa dadangu hapo? Kumbe desturi, tabia ya Bwana Yesu, alikuwa anaingia ndani ya nyumba gani? Sinagogi. Sawa eh? Tumia maiki dadangu. Alikuwa anaingia kwenye sinagogi. Mimi silijui. Wewe unalijua sinagogi ni nini? Haya. Mwalimu,
Ndiyo mwalimu.
mimi najua sinagogi ni bucha.
Mimi naona kama ni hoteli.
Hoteli eh?
Hey, inauza githeri na pilau.
Hebu twende, Biblia inasemaje?
Wacha tuangalie. Dada Jane unaijua? Yeye labda anafikiri ni saluni. Haya, tuende kwenye maelezo ya maneno ya Biblia.
Inasema
Tuangalie neno sinagogi na maana yake.
haya.
Sinagogi
Ni nini?
ni msikiti, ni msikiti.
Mwalimu, soma kilichoandikwa tafadhali. Hebu mpe dada asome mwenyewe.
Dada Sheila nisaidie kusoma.
Mpe mwenyewe asome. Mpe dada asome.
Ni msikiti. Msikiti.
Sinagogi ni nini?
Msikiti wa Yahudi.
Ala. Kwa hiyo Wayahudi walijenga nini? Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Hapa Bura Waborana wamejenga nini? Msikiti eh? Mborana, Msomali, Mnyawaya, Mmeru, Myahudi wakiingia msikitini wanakuwa na dini gani?
Islam.
Wakiingia kanisani wanakuwa dini gani? Wakiingia kanisani Wakristo.
Kristo.
Yesu tumemuona anaingia nyumba gani, desturi yake
Sinagogi.
ambalo ni nini?
Msikitini.
Na tumekubaliana wanaoingia msikitini ni watu wa dini gani? Tumia mic.
Waislamu.
Kwa maana hiyo Yesu alikuwa ni
Islam.
takbir. Kwa Hiyo dada yangu Sheila, unatakiwa kuanzia sasa umfuate Bwana Yesu. Umenielewa eh? Yesu anasema na kupa andiko moja. Anasema katika 14:6 Yohana. Anasemaje Yesu? Mpe mwalimu asome.
Haya, kitabu ni cha Yohana, tujifunze kwa Yesu.
Kina mama, hebu nione mikono ya kina mama, ya wanawake. Mikono ya wanawake hapa kwenye mkutano. Wengi eh? Mko tayari kumpokea dadangu? Mko tayari? Mwalimu soma haya.
Yesu akamwambia,
Yesu anakuambia hivi Sheila,
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ila Haya, mpe. Unaliamini hilo andiko? Mtu hawezi enda kwa Mungu, lazima afuate njia ya nani? Na tumeona njia ya Yesu ni kuingia ndani ya nyumba gani? Kuanzia lini? Tumia mic. Kuanzia lini? Saa hii. Je, uko tayari kuingia msikitini kama Bwana Yesu? Eh? Bado
Eh.
shida iko wapi?
Kuna sababu.
Nieleze dadangu, sababu yako ni nini? We, turudi nyuma hapa. Rudi nyuma. Nyuma, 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 nyuma. Ha, rudi nyuma. Sababu yako ni nini dada?
Siko tayari.
Hauko tayari.
Eh.
Ni nini ambacho unakichukia kwenye Uislamu?
Kuna.
Na je, saa hii ukiondoka pale kwa hoteli, unaenda nyumbani peperu peperu, poruka poruka. Ukifika pale mbele unapata kuna kanoti ka 1000 kako kwenye mavumbi. Jamaa wamekapita pita hawakukaona. Sheila ameiona 1000. Unaichukua ama unaenda urudi?
Tayari.
Una hakika?
Eh.
Mkamba. Waislamu takbiru. Hebu kabla mimi sijaingia bado kwa Sheila, kabla Sheila, kuna kitu kimoja nahitaji nikuonyeshe, lakini kabla sijakuonyesha naomba nione mikono ya Waislamu tena. Nyanyua mkono Muislamu, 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 mkono, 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 mkono. Haya, mkono chini. Mkristo kama yuko karibu, Mkristo yeyote anayempenda Bwana Yesu, inua mkono juu. Kaka, nimekuona. Wa pili yuko wapi? Sheila ako pale, ndugu yangu ako pale, mwingine. Tunao Wakristo wengi. Mimi Waislamu, katika salamu ambazo napenda siku zote kuzitoa kwa huzuni sana, ni salamu ambazo kila Muislamu anajua kuna siku atakufa. Kweli ama si kweli? Kullu nafsin, kila nafsi italala kwenye shimo.